Ya robo fainali unaiona, yani una haja ya kutumia hata darubini. Ukikapua tu hivi unaona robo fainali ile, kwa sababu robo fainali iko mikononi mwa Simba wenyewe. Yani hatima ya Simba kucheza robo fainali msimu huu ni sisi wenyewe wenye uwezo wa kuamua. Mechi yetu na Horoya tukimfunga hapa, maana tunafikisha alama 9 ambazo Horoya hawezi kufikisha, maana ni kwamba automatic tunakuwa tumeshaingia robo finali. Mechi yetu ya mwisho na Raja Casablanca pale Morocco, tunakwenda kutalii tu na kuchukua tende kwa ajili ya kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo robo finali wana Simba tunaiona, wala hatuna mashaka na Simba huwa tunakuwa watu hatari sana. Mimi niwaambie tu ya kwamba robo finali ile
Inanukia. Mwitikio wa Simba kuja kwenye mchezo huu kwako umekufurahisha kiasi gani?
Ya waliokuja lazima na ambao hawajaja lazima tuwashukuru, kwa sababu hawajaja kwa makusudi, yani ziko sababu za msingi ambazo zimewafanya kutokuja, kazi na mipango mingine ambayo imewafanya washindwe kuja. Lakini sisi kama Simba tumefurahi kwa hawa ambao wamekuja, na wale ambao hawajaja tunaamini wametuombea dua ambao ni muhimu kweli kweli, na wamefuatilia kwenye TV na wamefurahia ushindi wetu huu wa leo. Kwa hiyo hili tumelimaliza, tunaiangalia sasa mechi yetu dhidi ya Horoya. Mechi ya Horoya sina mashaka kispika kitatembea mtaani, lakini tunaamini mechi ya Horoya 60,000 tunakwenda kujaza. Hii ndio ile mechi ambayo watu hawataamini macho yao. Ni mechi ambayo mnyama akitoka hapo anaingia robo finali kwa mara ya 4. Sisi Simba sio watu wa kuishia hatua ya makundi. Simba ni watu wa kucheza robo finali ama nusu finali. Na hivi ambavyo tunacheza kibingwa, tunacheza kimaelekezo, tunacheza kimipango. Unamuweka mtu bao moja anahangaika nalo kuchomoa, linamshinda wale, nachukua alama 3.
Simba wale. Sasa Kubichi ulizungumza kuwa Chama atakuwepo. Tumemwona Clatous Chama leo.
Ya Chama hizi ndio mechi zake hizi. Watu ambapo mmekaa mmeshikilia roho mnasubiri ushindi, ndiko ambapo Mwamba Lusaka anakuja kuonesha klasi yake. Hii leo tumemuona Chama wa Champions League, Chama akicheza kwa ubora wa hali ya juu sana, watu wameenjoy, na kama haitoshi amefunga goli zuri, na mliona kuna moja alikosa kosa kidogo akamsetia Saido akachelewa, lakini alimlambisha mchanga golikipa wa Vipers. Yote kwa yote tunawapongeza nyota wetu kwa kupambana, kwa kuisaidia Simba na hatimaye kuvuna alama 3. Mimi niseme tu ya kwamba Simba haiwezi kufungwa na timu ngeni kwenye mashindano ya Champions League. Simba haiwezi kufungwa na timu ambayo inajifundisha kucheza Champions League. Isingewezekana kufungwa na Vipers. Tumemtumia kama ngazi, tumempiga kwao, tumempiga kwetu, sasa mwacha arudi kwao akaendelee na maisha yake. Hii ndo Simba Sports Club. Sisi ndo wababe wa Afrika Mashariki hii na Kati. Hakuna timu yote katika ukanda huu ambayo inaweza kuja kutusumbua. Tunamshukuru Vipers, ametusaidia kukusanya alama 6.